Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Siku ya Jumapili, klabu ya Simba inashuka dimbani kuvahana na RS Berkane. Kama kawaida ya huwa mara nyingi tunawaletea historia mbalimbali za vilabu ambavyo huwa vinakutana na Simba upande wa michuano ya kimataifa. Hii leo tunakwenda kuwaangazia RS Berkane, historia yao mpaka hapo ambapo wamefika, ni timu ya aina gani? RS Berkane jina halisi ni Renaissance Sportive de Berkane, ambapo makao yake yapo huko jiji la Berkane. RS Berkane ilianzishwa mnamo mwaka 1938 huku wakijiita jina lao la utani The Orange Boys. Kipindi RS Berkane inaanzishwa ilianza kutumia jina la Association Sportive de Berkane, lakini mwaka 1953 wakabadili jina kwa kujiita Union Sportive Moslem de Berkane. Mwaka 1966 wakabadili jina kwa mara nyingine na kujiita jina la Union Sportive de Berkane. Mnamo mwaka 1971 klabu ya Union Sportive de Berkane iliungana na klabu ya Chabab Riadhi de Berkane ambayo ilianzishwa mwaka 1966, ndipo jina la RS Berkane likaanza kutumika. Kama ambavyo nimekueleza hapo ni kwamba klabu ya Chabab Riadhi de Berkane ambayo ilianzishwa mwaka 1966 iliungana na timu ya Union Sportive de Berkane ambapo ndipo likatokea jina la RS Berkane. Mwaka 2011 ndipo RS Berkane walipanda daraja na kuanza kucheza ligi kuu ya Morocco. Licha ya kupanda mwaka 2011 bado wana mafanikio. Berkane ni mabingwa wa Morocco Throne Cup mwaka 2018, mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa 2019 2020, ambapo walishinda fainali dhidi ya Pyramids ya nchini Misri kwa goli 1-0. Wachezaji tegemezi zaidi kwa sasa kikosi cha Berkane, mshambuliaji Shadrack Lukombe, umri wa miaka 24, kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni mmoja ya wachezaji ambao ni muhimu na klabu ya Simba itabidi iwatizame zaidi wachezaji hawa. Mouad Fekak, huyu ni mkongwe mwenye umri wa miaka 36, hivyo yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana, anaonyesha kabisa kwamba ana kitu, hivyo klabu ya Simba itabidi imtazame zaidi. Lakini pia pamoja na Issoufou Dayo, beki kutoka Burkina Faso, ambaye alionyesha uwezo mkubwa kwenye michuano ya AFCON ambayo yalichezwa huko nchini Cameroon. Hiyo ndiyo historia kwa ufupi pia RS Berkane, namna ambavyo ilivyo na namna ambavyo walipanda ndani ya ligi kuu. Unaangalia mwaka 2011 ndipo ambapo walianza kushiriki upande wa ligi. Mambo hayo kwa upande wa klabu ya RS Berkane. Unadhani ni timu ya aina gani? Na kwenye mchezo wa siku ya Jumapili, Simba wataweza kutoboa kiurahisi au ni mchezo ambao ni mgumu zaidi? Toa maoni yako, mimi nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali.